Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dhi ridha almarghub, yafu wa yasfahu wa yakshifu alkurub, yut'imu wa yasqi wa yasturu aluyub, yumli wa yumhil wa la'alla al'asi yatub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ndugu wapenzi watazamaji, tukiendelea mazungumzo yetu kuhusu mashabab. Mashabab wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio waliokuwa ambao kwamba wameshikilia bendera ya ilmu. Hakuna rasilmal kwa Waislamu kama ilmu. Hakuna jambo ambalo kwamba litaupeleka Uislamu mbele kama ilmu. Ni lazima tuondoe ujinga katika vifua vyetu na katika akili yetu. Maal asafi shadid, katika ulimwengu asilimia 75 ya Waislamu hawajui kusoma wala kuandika. Huu ni msiba mkubwa kwa Waislamu na hasatan kwetu sisi mashabab, kwa sababu asilimia wingi katika hiyo 75 ambao kwamba hawajasoma ni watoto na mashababu. Uislamu, aya ya kwanza iliyoshuka ni Iqra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Iqra, soma, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ulama watuambia nahnu ummata iqra, limadha la naqra? Sisi ni umma ambao kwamba tumeshukishiwa iqra, kwa nini hatusomi? Kwa hivyo katika msiba ambao kwamba umetukumba sisi mashabab, hatutaki kusoma. Na rasul mal ya Uislamu ama ya umma wowote ni kisomo. Ni lazima tuwe na ilmu, ilmu ya dini na ilmu ya dunia. Ahmad Shauqi Bek asema bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin. Ahmad Shauqi Bek asema bililmi walmali, kwa sababu ya ilmu na mali na pesa, yabni nnasu mulkahum, watu ndipo watajenga ufalume wao, watu ndipo watajenga empire zao. Lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin, ufalume haukujengwa katika ujinga wala umaskini. Kwa hivyo sisi Waislamu, hii ni dhiki ambayo tuko nayo kwa sasa, ni kwamba hatutaki kusoma na umma wa Kiislamu ni maskini. Hatuko tayari kujitolea ili watu wasome na hatuna pesa ya kujenga ufalume wetu. Kwa hivyo bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin. Kwa hivyo sisi kama mashababu ni lazima tuipe ihtimam ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Mus'ab ibn Umair kwenda mpaka Madina kuwafundisha Al-Qur'anul Karim. Mus'ab ibn Umair alikuwa bado ni kijana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake asema, ana madinatul ilm wa aliyun babuha, mimi ni mji wa ilmu na Sayyiduna Ali ni mlango wa ilmu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hawa wote ambao kwamba amewataja kwamba wana sifa ya ilmu walikuwa ni mashabab. Kwa hivyo sisi Waislamu ikiwa tunataka kuendelea mbele, sisi mashabab ambao kwamba twategemewa tutakuwa ni waume wa mbele ama tutakuwa ni viongozi wa siku zijazo, ni lazima tujipambe na sifa ya ilmu. Lau si ilmu, Waislamu tusingelikuwa na historia ya kutajika nyuma. Kwa sababu ya ilmu tunao kina al-Imamu Shafi'i, Kwa sababu ya ilmu tunao kina Alimamu Abu Hanifa. Hawa wote walipambika na sifa ya ilmu. Hata ukiangalia katika historia za ilmu za dunia, ilmu tibi waliongoza walikuwa ni Waislamu, elimu ya hesabu waliongoza walikuwa ni Waislamu, elimu ya astronomy waliongoza walikuwa Waislamu. Hawa wote waliongoza kwa sababu walikuwa na ilmu. Na miaka ya nyuma Waislamu walikuwa waogopewa sababu walikuwa na ilmu. Lakini tuangalie sasa sisi Waislamu wa zama hizi tunavyodharauliwa. Hatuko tayari kuithamini ilmu, lakini tuko tayari kuthamini mambo mengine ambayo kwamba hayana maana. Tuko kuthamini maharusi, tuko kuthamini ama kusaidiana mambo ambayo kwamba hayaleti faida fi dunya wal akhira. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni lazima tujipambe na sifa ya ilmu. Wakati mmoja kuna mzee mmoja alikuwa aswali salatul janaza, asema kuna wazee watatu ambao kwamba wana miaka zaidi ya 70, ashawahi kuswali nao salatul janaza. Asema wote watatu aliwahi kuwasikia imamu akiswalisha salatul janaza, takbira ya kwanza wao walikuwa wasoma suratul Fatiha, takbira ya pili wao walikuwa wasoma qul huwallahu, takbira ya tatu wasoma qul a'udhu birabbil falaq, takbira ya nne wasoma qul a'udhu birabbin nas. Hawa ni wazee miaka 70, toka wabalighi mpaka miaka 70 ni karibu miaka 55, hawajui kuswali salatul janaza. Wana miaka 55 katika ujana na uzee, lakini salatul janaza hawajui kuiswali. Hii inamaanisha hata hizi swala za kawaida kwa muda wa miaka 55 hawana swala ambao kwamba waiswali, kwa sababu hawana sifa ya ilmu. Hawakujipamba kwamba wao ni wenye kuitafuta ilmu. Kwa hivyo sisi vijana tukitaka kuondoka katika hili janga ambalo kwamba limekumba umma wa Kiislamu, ni lazima tusome. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, talabu lilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Hakuna exemption ya mtu yoyote. Kila mmoja wetu ni lazima aitafute ilmu. Bila ya ilmu tutabaki kulalamika kila siku, bila ilmu tutabaki kulia kila siku, bila ilmu tutabaki kudharauliwa kila siku. Angalia nchi za nje zinavyoendeshwa. Nchi za kina Saudia, kina Yaman, ni watu ambao kwamba ima wana ilmu ama hawana mali. Ikiwa wana ilmu, mali hawana. Ikiwa wana mali, ilmu hawana. Kwa hivyo yale yale maneno ya Ahmad Shauki Bek, sisi kama vijana ni lazima tuyatie akilini. Bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.